Serikali imekamilisha mipango ya kufanyika mitihani ya kitaifa ya darasa la 8 na kidato cha 4 mwaka huu. Kauli hiyo ilitolewa na Waziri wa Elimu Amina Mohammed alipohojiwa na kamati ya bunge kuhusu elimu.
Suala la iwapo zaidi ya wanafunzi 4,000 walioathirika kwenye visa vya ubomozi mtaani Kibra hapa jijini Nairobi na wale waliopo katika kaunti zilizoathirika na visa vya ukosefu wa usalama kama vile Narok, Nakuru na Lamu watapata usawa kwenye mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE limeibuka hii leo kwenye kikao cha kamati ya elimu bungeni.
There's a section, I don't know, Honorable CS.
Waziri wa elimu Balozi Amina Mohammed akitakiwa kuelezea mikakati ya serikali kusimamia mitihani hiyo mwaka huu.
We have conducted continuous consultative meetings with the Ministry of Interior and other security agencies to ensure seamless coordination and delivery of the 2018 national examinations.
Waziri Amina hakusita kurejelea suala tete la uuzaji na ununuzi wa mitihani bandia anayosema inasambazwa kwa wingi na watu wanaolenga kuwahadaa walimu, wazazi na wanafunzi.
And that's why we've been appealing to parents not to provide resources for the purchase of fake papers from con men and con women.
KCPE inaanza rasmi tarehe 30 mwezi huu huku KCSE ikianza tarehe 5 mwezi ujao. Mitihani ya utendaji inaanza tarehe 23 mwezi huu. Kulingana na Waziri Amina, kufika kwake hii leo mbele ya kamati ya elimu hapa bungeni ni hakikisho na thibitisho kwamba serikali imejiandaa ipasavyo kuendesha mitihani hiyo. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.